Mzee Chembela, shikamoo.
Marhaba.
Upo vizuri?
Marhaba. Niko vizuri sana. Niko vizuri babu.
Stesheni kuna habari gani baada ya Young Africans kupata ushindi mnono dhidi ya Pamba Jiji goli 3-0?
Kuna watu fulani wa Yanga wasiokuwa na mawazo kichwani wanakuambia kocha hafai. Kocha hafai, wao walichokuwa wanataka nini? Wao walikuwa wanataka sema goli.
Nataka
Kocha yule toka amefika hapa hajafungwa hata mara moja ujue. Hata mara moja. Wewe unamwambia kocha huyu hatufai. Maana yake nini? Umetumwa na Simba? Oh. Msemo hapo sasa hivi unaongelewa kwamba Yanga kiwango chake kidogo, lakini mimi sioni kama kiwango chake kidogo. Si anashinda, mwenye kiwango kidogo anashinda magoli.
wanasema kiwango hakiridhishi.
Wao wanataka kilizishe vipi? Tufungwe. Maana ukisema akilizishi unataka tufungwe. Lakini kama kinalizisha tunashinda. Sasa wao akilizisha wanatakaje?
Wengine wanadai kwamba Young Africans tulikuwa tumeshatoka huko, tunacheza mpira mzuri na bado tunapata matokeo.
Mpira mzuri hauna sababu duniani kote. Mpira mzuri hauna sababu maalum. Kinachotakiwa kupata kitu. Sio kwamba una mpira mzuri kitu upate ukaonekana wewe una mpira mzuri tu, unasaidia nini?
Wengine wanadai mbinu za mwalimu hazionekani uwanjani.
Mbinu za namna gani unazozitaka?
Mpira, timu ikicheza kimfumo
Eh? Magoli yanapatikana vipi kama watu hawachezi kimfumo?
ni kwamba mchezaji mmoja mmoja na quality yake ndio inabeba timu.
Si kweli, uongo. Hawaangalii mpira. Hawaangalii mpira. Hawaangalii. Goli la kwanza limefungwa kwa kichwa. Imepigwa kona. Muone yule mtaalamu kajitwisha namba 8. Twende kazini home. Sasa wao wanachotaka wanataka nini?
Wanadai kwamba kipindi cha kwanza timu haikucheza vizuri, sio Young Africans ambayo wanaijua wao.
Goli lilipatikana vipi? Mtu wa namna hiyo wewe inabidi umuulize. Haikucheza vizuri kipindi cha kwanza, goli limepatikanaje? So aseme jinsi lilipatikana goli. Ingekuwa kipindi cha kwanza tumefungwa, pale ndo angesema kwamba goli, yani boli lilopigwa aliko sawa. Sisi kipindi cha kwanza tunaenda kupumzika tuna goli hilo. Sasa unasemaje timu haijakaa vizuri?
Wanadai kwamba mkija kukutana na timu ambazo zina quality kubwa hasa kimataifa, mnaweza mkaleta zahma Tanzania hapa.
Kama zipi? Wewe makocha waliokuja Tanzania, hakuna hata kocha mmoja aliyoshinda goli 3 bila mechi ya out ya nje. Nani kocha gani?
Hayupo.
Sasa unamwambiaje huyu hafai? Eh? Unamwambiaje huyu hafai? Ameenda kucheza mechi za kimataifa nje, ameshinda goli 3 bila. Leo unasema kiwango cha kocha kidogo. Wewe unataka kiwango gani? Mimi niliwaambia watu ligi ya mwaka huu, ligi iliyopevuka, kwa sababu ina makocha wataalamu wengi wanafundisha timu za Tanzania na wanajulikana duniani hao makocha. Sasa wasitegemee kwamba goli 10, 15, 20, hapana. Sisi tunachotaka pointi hizo 3.
Leo makocha ameongezeka na Hemed Morocco.
Hemed Morocco yule mimi nasema kwamba kalia, kalia kama kalia. Amekaa pale amekalia. Kalia kama kalia, amekaa pale amekalia.
Shida gani tena huko?
Wewe unampelekaje kocha wa timu ya taifa pale kwenda kufundisha timu binafsi? Unakubali na wewe?
Kwani kuna shida mzee Chembela?
Sijawahi kutokea. Ina maana sasa yule unafikiri katika kuteua atateua watu gani wa kwenda kucheza timu ya taifa? Ukimrudisha kule.
Wamemwazimisha kwa muda.
Kumwazimisha maana yake nini? Wewe dunia gani ulisikia mtu kocha wa timu ya taifa anaazimisha? Wapi? Mimi toka nimeanza kuangalia mpira na kusikia sijasikia kuona kwamba kocha huyu wa timu ya taifa kaazimishwa. Wapi?
Lakini yeye amesema atasaidia timu yoyote ambayo itahitaji msaada wake.
Haipo hiyo, ndo mpira una mpira tunafeli hapo, haipo. Hapo ndo tunafeli Tanzania kwa mpira, hapo ndo tunafeli. Unasaidiaje? Kuanzia miaka gani?
Kwani mzee Chembela, Katika miaka yote ambapo wewe umeingia kwenye michezo, hiki kitu hakijawahi kutokea.
Sijawahi kuona. Sio Tanzania wala sio duniani. Umeona, sijawahi kuona. Isipokuwa timu kocha anatoka kwenye timu ya binafsi anakwenda kwenye timu ya taifa. Lakini sio kutoka kwenye timu ya taifa uje kwenye timu binafsi. Haipo hiyo. Mimi sijawahi kuona. Hata huko Ulaya tunakoangalia mipira
Hakijawahi kutokea kwa kumkopa,
sijawahi kuona.
kumwazimisha.
Sijawahi kuona. Na mipira duniani tunaangalia, haijawahi kusikika kwamba kocha wa timu ya taifa ya nchi fulani anaisaidia timu ya Uingereza timu fulani, hamna. Au wa Spain anaisaidia tu, hamna. Hiyo hamna.
Lakini mzee Chembela ni mechi kadhaa.
Ukitolewa kwenye timu ya binafsi, ukipelekwa kwenye timu ya taifa, wewe ndio ushakuwa kule kwenye timu ya taifa. Wewe ndio kiongozi wa timu wa makocha wote katika ile nchi. Leo inakuwaje?
Lakini mzee Chembela ni mechi kadhaa tu kama caretaker wa Simba.
Kwa nini wasimchukue Julio? Kwa nini wasimchukue Matola? Wale si ndio walikuwa wasaidizi wa timu ya taifa?
Matula ana kadi nyekundu.
Julio.
Hiyo yupo.
Kwa nini wasimchukue yule mpaka wamchukue Ahmed Morocco?
Morocco amewapendeza zaidi.
Amewapendeza gani bana? Kampeni hizo, kampeni za uchaguzi, si unazitaka hizo?
Chembela, kampeni za uchaguzi tena tumefikia huko.
Si uchaguzi wa mfungaji bora? Hizo kampeni za uchaguzi wa mfungaji bora.
Mfungaji bora imekaa vipi hiyo?
Sasa unafikiri leo kuna wachezaji leo watakosa kufunga goli 3, 4, 5 mtu mmoja? Unafikiria wewe katika mawazo yako? Je, akiwa hivyo akija tena timu zingine anaongoza, si ndo anakuwa yani mchezaji bora, mfungaji bora wa timu wa ligi kuu?
Mzee Chembela, sijakuelewa kwamba leo atoke mchezaji bora.
Nasemaje leo pa atapatikana mchezaji bora?
Mfungaji.
Mchezaji bora, mfungaji bora atapatikana leo.
Yaani ni mechi ya ligi itoe mfungaji ya leo.
Na magoli mengi.
Kwa nini umeitabiri hivyo?
Sasa unafikiria wewe kuna Soa, sijui kuna nani yule mwingine, kuna nani atakosa kufunga goli 3 au 4? Mtu mmoja.
Unawaona Fountain Gate ni dhaifu.
Dhaifu sana.
Huo udhaifu umetokea wapi mzee Chembela?
Wachezaji wao si wamenyimwa vibali? Wachezaji wao waliowasajili wamenyimwa vibali.
Kwa tutarajie leo Fountain Gate kuingia na wachezaji pungufu.
9 wa 10 goalkeeper. 9 wa 10 goalkeeper. Wachezaji 9 wa 10 goalkeeper.
Lakini sheria za soka zinasema kwamba wakishatimia angalau 8 wanaruhusiwa kucheza.
Sawa, sisi kwani tunakataa? Hatukatai. Lakini ubebaji kama huo haustahili. Maana unambeba mtu dhahiri kabisa, anaona kama wewe unambeba.
Bebwa vipi? Kwani lawama unazitupa wapi?
Kwani wewe ulionaje? Tabora wamecheza na Tabora, tunarudia tena pale pale. Wamecheza na Tabora saa ngapi sijui ilikuwa ile. Kufikia usiku wachezaji wamepata STC zao.
Naiongelea mechi ya msimu ulioisha.
Wewe si unajua historia kwani inaanza wapi? Wewe si unaanza kutambaa ukaanza kutembea unatetemeka mpaka sasa hivi unakuja kunihoji mimi mzee Chembela, si ushakuwa mkubwa? Historia hiyo. Sasa huwezi kuacha huku. Si imeonyesha huku Tabora.
Kwani mzee Chembela bahati ya mwenzio
Na hawa ni mara ya pili.
Fountain Gate, kwamba msimu ulioisha ilikuwa hivi na msimu huu.
Kwa hivyo hivyo. Na msimu huu uko hivyo hivyo babu, inakuwaje?
Lawama kwani unataka kuwapelekea wekundu wa Msimbazi?
Sio wekundu wa Msimbazi. Chama cha mpira cha Tanzania TFF ndio wenye lawama hiyo. Wao ndio wanaibeba hiyo. Kwa nini muda wote wao wasishughulikie wale wachezaji wao wakamaliza vibali vyao mpaka wasubiri siku ya mechi na Simba? Na kwa nini wasiahirishe?
Lakini mzee Chembela wairishe mchezo.
Kwa nini wasiahirishe? Mechi zingine mbona zinasogezwa mbele? Hii ya Simba kwa nini wasisogeze? Babu wewe niambie kweli. Mechi zingine zinasogezwa mbele. Umeona hii ya Simba hawawezi kusogeza mbele, lazima wacheze. Maana yake nini?
Lakini mzee Chembela haya ameshatokea hata kwa vilabu vingine. Azam pia ishakutana na timu ambayo haijakamilisha vibali.
Ile hii imekuwa nini mfululizo hii? Kama alivyofungwa Simba double mfululizo. Mwaka huu na mwaka huu
Yaani kwamba Simba msimu ulioisha walikutana na timu yenye changamoto hiyo na msimu huu ina changamoto hiyo.
tena hiyo hiyo inakuwaje?
Mzee Chembela, Waswahili wanasema bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi.
Hiyo sio bahati, ni uzembe wa viongozi. Hiyo sio bahati, huo ni uzembe wa viongozi wa chama cha mpira. Mimi nasema wakitaka kuja kunikamata, wanikamate, lakini ni uzembe. Kwa nini wasiahirishe? Wewe hujatimiza wachezaji wako vibali. Umeona hiyo? Tunasimamisha mpaka watimie. Lakini wewe unasema chezeni. Si unambeba Simba? Simba kishavunjika mguu. Simba kavunjwa miguu na Yanga, bila kumbeba itakuwaje?
Kwa Simba sasa hivi lazima abebwe.
Abebwe, kavunjwa miguu na Yanga. Sasa unasemaje? Wewe hiyo unaona sio mbebo? Babu wewe unaona sio mbebo hiyo?
Mimi sioni hivyo Mzee Chembela.
Unaonaje wewe? Wewe kama wewe mtangazaji unaonaje?
Mimi naona kwa Simba imekuwa bahati kukutana na timu ambayo haijakamilisha vibaya.
Bahati ya nini hiyo bwana? Bahati ya nini kwenda kumuomba kocha wa timu ya taifa? Bahati ya nini? Nchi zingine wanatucheka ujue sisi. Alafu unataka kwamba wewe uchukue kombe la klabu bingwa Afrika, utalipataje kwa uzembe kama huu?
Lakini yule atakuwepo kwa muda tu Mzee Chembela.
Kuwepo kwa muda sio sababu. Sababu kwa nini kachukuliwa? Yaani yule ni bigi. Yule ni kocha mkuu Tanzania. Anaifundisha timu ya taifa, ni kocha mkuu Tanzania. Iweje tena uende ukamwazimishe mtu?
Kwani wasiwasi wako huko kwenye lipi? Uweledi ukapungua ama kwenye namna gani?
Ni udhaifu unatumika. Ni aibu. Udhaifu na aibu inachanganyika. Viongozi kama yule Karia. Alafu anasema Karia kalitoa soka mbali sana. Unakubali vitu kama hivi vya kibwegebwege? Unakubali vipi?
Lakini Mzee Chembela ndo kwanza msimu umeanza. Young Africans msimu uliopita mlikuwa na kelele nyingi.
Tumemwazima nani? Tulikuwa na kelele, tumemwazima nani?
Mlikuwa mnavuta nikuvute na mlikuwa navuta nikuvute na bodi ya ligi, lakini mwanzo tu napo mnaanza pia.
Nani tumemwazima? Bodi ya ligi sisi tunawaambia ukweli, sio mvutano. Sisi bodi ya ligi tunawaambia ukweli, na chama cha mpira cha TFF tunawaambia ukweli. Umeona? Watachofanya sicho, hakipendezi, ni aibu kwenye nchi zingine. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Aibu kwenye nchi zingine. Wakiona vitu kama hivi, wamemwona kasimama kwenye timu ya taifa, wanamuona kasimama kwenye timu binafsi. Alafu tena wanamuona tena kasimama kwenye timu ya taifa. Why?
Wengine
Sisi sio kwamba tunamuogopa. Morocco sisi tushampiga wakati iko na nini, iko na Namungo. Kwa hiyo sisi hatumuogopi, isipokuwa tunawaambia TFF wabadilike. Kisiwe kitu kinajirudia rudia. Umeelewa?
wao wanasema sio kwamba tuige kila kitu kutoka nje, soka letu kivyetu vyetu.
Sasa kama soka letu kivyetu wetu, basi waanzishe kanuni ya mpira 17 waanzishe za Tanzania, sio za duniani. Umeelewa? Waanzishe wao za kwao. Kwani tusiwaambie ukweli bwana, wale si binadamu kama sisi? Eh? Wanajisahau, mapenzi yanakuwa mno. Umeona? Na mapenzi yakizidi sana, brother, nikwambie, hata kwa nyumbani kuna mkeo, mapenzi yakizidi sana kumpenda mwanamke anakudharau. Anajua huyu kishafika huyu.
Kumbe upendo ukizidi ni dharau.
Anajua kishafika huyu mwisho wa safari. Umeona hii? Mimi Mnangwa hageuki wala hageuzi. Ndio hii sasa. Simba wanawaambia TFF hawageuzi kwa Simba. Umeona? Watakachofanya Simba chochote kinafanyika. Sasa huo si uzembe bwana.
Mzee Chembela, na nyie mnatamani mngepata bahati kama ya Simba wanayoipata msimu miwili.
Yule kocha
Sio kocha. Kupata timu ambayo haijakamilisha vibali na wachezaji pungufu.
na hawawezi kutoa kwa sababu anajua Yanga liko timamu.
Kwani Simba iko timamu?
Haiko timamu ndio maana wanaibeba. Haiko timamu.
Iko timamu huku ina malengo makubwa.
Eh bana, huyo mwenzio nyuma nilimwambia mimi Simba hii haijabadilika chochote, ndio Simba ile ile. Nilimwambia huyo.
Licha ya sajili walizofanya.
Nilimwambia Simba haijabadilika, ni Simba ile ile. Na yeye mwenyewe alikuja akathibitisha akasema kweli walosema. Simba haijabadilika mpaka wenyewe hao. Umeona pembeni wamevaa vaa majezi hao, lakini Simba wanasema haijabadilika chochote. Wamecheza mechi na wale wa nini, mechi ya kimataifa ile. Kuna baadhi ya wazee wa Simba mimi na kuliko nao kule nyumbani Mwandege, wanasema kweli Simba bado hatujakaa sawa.
Unachosema Chembela ni sahihi. Ambia Simba bado ile ile tu. Haina mabadiliko.
Wazee nao wanakiri,
Wasikili vipi? Si wanaona? Lakini hawawezi kuongea. Kuongea wale wazee wa Simba na wanachama wa Simba hawawezi. Mdomo wao kuunyanyua wakamwambia Mo au wakamwambia Magoli au sijui wakamwambia nani. Hawawezi. Na wakamtarget wakamwambia sisi hatuwezi kukubali mpaka wewe uondoke hapa. Hawawezi. Ukatili wa wanachama wa Yanga peke yake ndio wenye ukatili wa aina hiyo.
ila wao wanaona labda ni sawa, ndio maana hawajafikia hatua hiyo.
Kuna mtu alifuatwa kwa mama yake, tunataka utuachie timu yetu. Mama yake akamwambia kama mimi nimekuzaa, achana na Yanga. Wale hawawezi. Wale wote hawawezi wale kusema hivyo. Hata kunyanyua ulimi kumwambia kiongozi hawawezi. Kwa hiyo ndio hivyo, kama walikuwa wananiuliza masuala ya mpira ndio hivyo. Sisi mpira jana tumeshinda. Tunasubiri mechi ya Jumamosi tukamilishe, tuangalie mambo mengine. Hao wanaosema kocha yuko chini ya kiwango watajua wao. Sisi tunataka magoli. Pele anasema mpira ni magoli. Mpira basi.
Shukrani mzee Chembela.
Asante.